Anaishi kwao.
Na anatunzwa bado yule.
Sawa, sasa najua utajua cha kufanya.
Hivyo unakula upole? Usiniletee mwanamke maskini nyumbani kwangu.
Mama, tusimjaji mtu kwa kumtazama tu. Anaweza akabadilika hata kama alikuwa ni maskini.
Nikwambia usiniletee mwanamke maskini nyumbani kwangu ukaja kuwa mzigo kwenye familia yangu.
Oh. Oh. Nimebadilika na roho, yani kama mnyama, uchu wa mafanikio iyo ndo naonichanganya, naona aibu hata kubeba dhambi zangu.
Mariam.
Ndiyo Mariam. Ni Gerson eh?
Yeah. Ah, siku ya leo ni siku nzuri sana. Nilikuwa nawaza vipi nitaonana na wewe tena. Hatimaye nimekuona. Ndo mitaa yenu hii?
Ndiyo mitaa yangu hii ya nyumbani. Nimetoka sokoni kidogo, kuna kitu nimesahau nyumbani.
Basi sawa. Ngoja mimi niwahi kwenye mizunguko yangu and then tatafuta muda mzuri wa kuja kukutembelea.
Sawa.
Sawa na fedha ila furaha ndo mtihani, nacheka nje ila naumia kwa ndani. Oh, ah, ba, bad luck. Nacheka nje ila naumia kwa ndani. Oh, ah, ba, bad luck, bad luck, bad luck.
Motherfucker the money from the bush. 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 Roho Mtakatifu umetupa heshima na madaa. Umekwenda kwa wema.
Na kuona leo uko wapi kweli?
Labda kweli niko happy.
Shemeji uko wapi?
Actually kuna mahusiano natamani kuyaanza.
Najua wewe ni mrembo, kuwa na mtu ni kawaida.
Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio. Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio.
Na huyo mtu anakustahili kweli.
Kwa nini unasema hivyo?
Lakini Diana, kuwa makini. Unajua sasa hivi mapenzi yanaumiza sana.
Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the
Unajua babako ni bosi na ana hela nyingi sana na ana ndoto kubwa kuhusu wewe. Tena cha zaidi kabisa, anataka usome. Hivyo kuwa makini rafiki yangu.
Unajua nini Queen?
Kuna watu ambao ukikutana nao unatamani sana wawe karibu kwenye maisha yako. Sijui kwa nini, ila kila nikikaa huwa namfikiria sana.
Lakini sio kila tabasamu lina mwisho mzuri. Sawa basi.
Queen, usinicheke.
Oho, sasa kazi imeanza.
Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio Mwanza. Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio Mwanza. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush.
Hiyo ndo namba yake.
Na nikimpata nimwambie nini sasa?
Msaidie kumwambia kuwa Diana natamani kuonana naye.
Yamekuwa makubwa sasa.
Naomba usiniangushe katika hili please.
Sitafanya hivyo kipenzi.
Okay, basi nasubiri taarifa yako.
Sawa boss lady.
Okay, bye Queen.
Tunapiga mpaka choo. Motherfucker the money from the bush. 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 Roho Mtakatifu umetupa heshima na madaa. Umekwenda kwa wema mpaka kwa uozo, mimba kadhaa. Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio Mwanza. Sio Kigoma, sio Ruvuma wala sio
Oh, bad luck, bad luck, bad luck, bad, bad luck, bad luck, bad luck.
Diana. Diana. Diana yuko wapi?
Kitu kama aliniaga hivi asubuhi, alisema anaenda kwa rafiki yake.
Naomba unisikize vizuri.
Lakini bosi, wakati anatoka mimi nilishindwa namna.
Sasa endapo Diana atatoka tena hapa ndani bila mimi kufahamu, utanielewa vibaya. Naomba hiyo mara yako ya kwanza na mara ya mwisho. Usije ukarudia tena.
Bad luck, bad luck.
Mariam,
Abe.
natamani siku moja tuwe na kwetu, tuwe na maisha yetu, ukiona watoto pia siku za usoni, so itakuwa happy sana na itakuwa happy sana kwangu.
Gerson, mimi naona tu usiwe na haraka. Twende tu taratibu.
He? Wewe tena hujaacha fuatilia maisha ya mwanangu?
Hapana mama, mi mbona sijaja kwa ugomvi?
Umaskini wako ndo unaosumbua moyo wangu.
Mama.
Kaa kimya.
Samahani, maana nimechelewa.
Hivi unadhani bosi angekuwepo nini kingetokea?
Ima, ndo maana nimetanguliza samahani.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu swala langu?
Unajua Ima wewe. Kwa hiyo yani umekasirika, mwisho wa siku ndio hayo maneno utakoniambia. Hebu tuachane na hayo. Hivi unajua Ima, mimi niko na rafiki yako.
Nisikilize. Rafiki ni rafiki. Tambua hisia zangu juu yako.
Haiwezi katokea kwa sababu mimi tayari nipo na rafiki yako na nampenda. Kwa hiyo kumsaliti siwezi, afu isitoshe eti mtu na rafiki yake.
Naomba unielewe. Sawa. Mimi nateseka sana. Lakini pia huyo unayesema wewe rafiki yangu uko naye, una uhakika kwamba yeye anakuhitaji wewe?
I don't care. Mimi sijali. Afu Ima, nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa sikuhitaji. Sawa? Yaani awe na mtu mwingine, asiwe na mtu mwingine, mimi sijali. Tufanye kazi iliyotuleta hapa. Kiufupi sikutaki.
Bad luck, bad luck, bad luck.
Kufunga mlango.
Babako ndo ameniambia nifunge mlango usitoke.
Kwa tunafundishana siku hizi jinsi ya kuishi humu ndani.
Mimi nilikufanyia mpango mpaka unapata nafasi.
Oh, bad luck, bad luck, bad luck.
Hujaacha fuatilia maisha ya mwanangu.
Hapana mama, mi mbona sijaja kwa ugomvi?
Umaskini wako ndo unaosumbua moyo wangu.
Mama,
Kaa kimya.
Mariam, pole sana.
Mimi tu ndo nailazimisha kupendwa.
Uko sahihi, lakini sio mtu wa kulialia muda wote. Unaweza kushindwa kufanya hata kazi zako.
Wema na thamani nilompenda kweli ananitupa.
Hizi nyakati zinapita tu.
Maisha tafarani, sina mwonekano, mwili wangu umepauka.
Ndio kuwa jasiri.
Aibu majirani wananicheka kuona natabika, nimekonda siwezi kusema mwenzenu yamenifika.
Ndio maana wanasema mapenzi ni vita.
Kweli mnanisikitisha sana.
Samahani, sijakuelewa.
Ninachotaka hapa ni wewe kuachana na Gerson na sio kitu kingine.
Queen, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Gerson ni mtu ninayemheshimu sana.
Hivi ni heshima gani wakati watu wanaona mpaka gengeni kwako? Hiyo ndio heshima ama?
Wema thamani nilompenda kweli ananitupa, maisha tafarani, sina mwonekano, mwili
Hakuna kibaya hapo. Kwani mtu kwa gengeni kwangu kuna shida gani?
Hamna ubaya.
wangu umepauka. Aibu majirani wananicheka kuona natabika, nimekonda siwezi kusema mwenzenu yamenifika.
Kila siku mnaonekana pamoja na unasema hamna ubaya.
Watu wacha waongee. Mimi siwezi kuwazuia watu mawazo yao.
Mimi siwezi kuacha.
Na wewe ni nani mpaka uniamlie ninachotaka kukifanya?
Utanijua tu taratibu. Halafu watu kama Gerson wanakuja kuwachezea mabinti wa namna hiyo. Sawa? Kwa sijidanganye.
Usimzungumzie vibaya hivyo.
Tutajitahidi kwa hili swala. Wananchi wa kijiji kile wana umoja sana. Tumepambana na nilikuwa nimemkamata mguu kabisa, ila wametokea huku na huku, tukakosa namna, ikabidi tujiokoe na tuokoe maisha yetu.
Nisikilizeni kwa makini. Tunapoelekea tunakwenda kuvunja uaminifu. Nikiamua kuingia kazini mwenyewe, mtaniona mbaya.